Ni afueni kwa wanaoishi na ulemavu kutoka eneo bunge la Machakos mjini baada ya kupokea viti vya magurudumu ya kisasa kutoka kwa shirika la kutoa misaada la Hope for Mobility. Akizungumza katika zoezi hilo, mbunge wa Machakos Caleb Mule amesema kuwa kama mbunge atazidi kupigania haki za watu waliotengwa katika jamii, kwani usemi wao unaonekana kutozingatiwa hata katika mijadala ya kitaifa.
Include the physically disabled into our society ili nao pia to feel that they belong. You know what I mean? Yes, because mtu akiwa huko nyumbani hana wheelchair, wengine wanafichwa nyumbani, walemavu wengine hawatokelezewi, hawatokei ili wasaidiwe. Na sasa kwa hivyo Hope Mobility na Caleb wameungana na wakasema hao pia ni watu na pia anataka hao wenye walemavu waishi pia na waishi maisha mazuri.
In Machakos constituency, Machakos town, in partnership with Mheshimiwa here, to provide wheelchairs. We have about 300 people who've showed up, and we've been here for the last 2 days. Today is the last day. So we've issued almost close to 200 specialized wheelchairs.
Mbunge huyo akisifia shirika la kutoa misaada la Hope for Mobility akisema kuwa atazidi kushirikiana nao kuhakikisha kila mlemavu katika eneo bunge lake anafikiwa na msaada huo.
Duty of a complete wheelchair is not charged. But now they are charged when they bring the wheelchair in pieces, in parts, for it to be assembled here. As a legislature, I'll go and make sure that even the pieces, when they bring in pieces, they are not taxed.
So we just want to thank the dignitaries. We want to thank the politicians who came today to meet our beneficiaries, to greet our staff and our volunteers. Thank you so much for coming and actually getting your hands in. We saw some screwing and making wheelchairs and building with us.
Watu wale walemavu wamepatiwa wheelchair, wengi wao ni wale kutoka kwa maskini, familia maskini 70%. Na nikingesema hiyo si mchezo. The wheelchair cost is a lot of money. Kupata wheelchair moja it's around 180,000, whereby you give that person a medically wheelchair to use.
Na katika bunge la kaunti ya Machakos, mwakilishi wadi wa Mutituni Ngilani Yohana Munyao amesifia baadhi ya hatua walizochukua kama uongozi wa kaunti kuhakikisha kuwa asilimia 30 kwa mia ya zabuni zinatengewa watu wanaoishi na ulemavu.
We have a bill on PWDs which we passed, and because we are now interrogating county fiscal strategy paper and other programs towards our budget, which is due in June this year, we are going to add more budget so that we can also continue taking care of PWDs. And also during the tendering process, we would like to encourage, and we will also offer oversight, that all the tenders which are being floated for bidding in the county, the rule for 30% provision for PWDs, women, and also youth is adhered to.
Anthony Mdhiani, Undugu TV.